Kusalimu katika jina la Yesu. Wale wanaopenda Bwana Yesu waseme amina. Wanaompenda Bwana Yesu waseme amina tena. Naomba unyoshe mkono wako tu namna hii. Wengi hawajanyosha jamani. Nihurumie basi, naomba tu unyoshe mkono wako namna hii. Mbona hujanyoosha jamani? Hebu nyosha mkono wako tu namna hii. Yaani kuna mtu anatutegea hapa ndo anatupa shida. Alafu tena nyosha namna hii. Sema Mungu wako akubariki. Amen. Ninamshukuru. Yes. Nasema utukufu wa mwisho utakuwa mdogo. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mwambie tu ni muda wa kufurahi na Bwana.
Amen.
Au amezingatia tu kupiga mswaki lakini. Haleluya. Wa 25 tukiwa na matumaini makubwa katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananishangaa. Usinishangae. Mshangae Yesu aliyekufanya leo kuwepo.
Amen.
Mwambie jirani yako ni muda wa kubarikiwa. Haleluya. Unajua zamani zilizopita kidogo, zamani ni lini? Hata jana ni zamani, si ndio? Hata asubuhi ni zamani. Lakini zamani zilizopita kidogo nilikuwa naimba. Nilikuwa napenda kweli kuimba. Na nataka nijaribu ni testi zali fulani la kuimba. Wangapi wako tayari kutesti zali? Tunataka tutesti zali. Nataka niimbe kidogo tu kama naweza. Nataka nijaribu kwanza. Ikikubali afu tunaimba wote. Ikikataa tunakanyaga mafuta. Bwana Yesu atusaidie. Kwangu maajabu. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda
Ametenda maajabu,
kweli. Yesu Bwana siwezi Neno lako nibariki na mtumishi wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Fungua fahamu zetu tukapate kuelewa na maandiko. Roho Mtakatifu tamalaki sasa katika jina la Yesu, sema amen. Sema tena amen. Tunakwenda mwendo wa jeti, haleluya. Tunaondoka spidi 180 asubuhi ya leo. Mara ibada yetu imebana kama nguo za kisasa, lazima twende mwendo wa jeti, haleluya, tukiukomboa wakati. Fungua na mimi katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 14. Haleluya. Nataka nikwambie jambo mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Neno usikie uwepo wa Bwana ukiwa mahali hapa. Neno naisikia neema ya ajabu sana ambayo leo itawafanyia watu mambo ya ajabu. Oh, haleluya. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 na mstari wake wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 14. Haleluya, haleluya. Naomba msomaji mmoja ambaye alienda shule akasoma akaelewa. Mpe maiki. Mpe maiki, nataka kusoma naye. Alafu
Sema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Yes. Nalo bonde limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama,
pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi
palikuwa na mifupa mingi sana katika uwanda ule,
katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Nayo ilikuwa ni mikavu sana.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambia, Akaniambia, kwa Kiswahili cha Kitanzania, akaniuliza, mwanadamu, je, mifupa hii mikavu namna hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Nikajibu, ee Bwana Mungu, Wewe uliyeiumba mifupa hii unajua wewe.
Akaniambia tena,
Akaniambia tena,
toa unabii juu ya mifupa hii.
Yes.
Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Sawa sawa.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Changamka kidogo.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Yes.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama,
Mifupa ikasogeleana, mfupa kwenda kwa mfupa mwingine, ikasogeleana, ikatengeneza skeleton.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Yes.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pale pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Rudia huo mstari huo. Matumaini yetu
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi
Rudia mstari huo.
basi tabiri uwaambie,
Basi tabiri uambie. Umepotea.
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
tazama, nitafunua makaburi yenu
tazama nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka makaburini, enyi watu wangu,
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli,
nami nitawaingizeni katika nchi,
nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu,
nitakapofanya hivyo nilivyosema, enyi watu wangu,
enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu,
nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi,
nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu,
nami nitawawekeni katika nchi yenu,
nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Funua Yeremia sura 1 mstari wa 12.
Vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Yes. Akaniambia Bwana, umeona vema, maana mimi Bwana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mstari wa 13 katika Ezekieli umesemaje ule? Ile 37. Na saba.
Na saba. Biblia inasema mstari wa 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Na wa 14 anasema,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka nilinganishe maneno ya mstari wa 12 wa Yeremia na mstari wa 14 na wa 11 katika kitabu cha Ezekiel. Anasema kwamba nitayafunua makaburi yenu, waambie nitayafunua makaburi yenu na kuwafanya ninyi muishi katika nchi yenu, na mimi Bwana nimeyasema hayo, nitayatenda na kuyatimiza. Haleluya. Lakini katika ule mstari wa 12 Yeremia anamuuliza Yeremia, Yeremia umeona nini? Yeremia anasema nimeona mti wa mlozi, na Mungu anamwambia umeona vyema. Haleluya. Tazama mimi Bwana ninaliangalia neno langu, haleluya, nipate kulitimiza. Weka pause. Sasa shusha pumzi. Matumaini yetu yametupotea. Haleluya, haleluya. Matumaini yetu yametupotea. Hapa tuna habari za mtumishi wa Mungu Ezekiel, nabii mkubwa kati ya wale manabii wanne wakubwa, na anasema kwamba siku moja aliona mkono wa Bwana ukiwa juu yake, na Bwana akamchukua katika roho. Haleluya, katika roho ya Bwana. Na alipomchukua Ezekia akamnyanyua akampeleka mpaka katika uwanda fulani, na alipofika katika uwanda ule akautazama, ulikuwa uwanda mkubwa sana. Lakini jambo la ajabu la kustajabisha, Ezekiel alipotazama katika uwanda ule akaona umejaa mifupa mingi sana. Lakini ilikuwa tu mifupa kama mifupa, ilikuwa ni mifupa ambayo imekauka sana. Unajua asili ya mfupa una rangi nyeupe, si hivyo? Lakini ukikauka pigwa na jua hubadilika, unatengeneza hali kama rangi ya kijivu fulani hivi. Sawa sawa, eti umewahi kuona mfupa namna hiyo? Sasa ilikuwa imejaa ya namna hiyo, kana kwamba na inaashiria kwamba Kiumbe hiki kimekufa si jana wala si juzi, ni muda mrefu uliopita. Anasema Ezekiel ya kwamba Bwana akanichukua akanizungusha katikati ya ile mifupa, akaenda mashariki, akaenda na magharibi, akaenda kaskazini na kusini. Alipozunguka ile mifupa, wakati amemaliza amesimama, Mungu anamuuliza swali, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Kama mimi nimeulizwa leo, ninasema haiwezi kuishi. Bwana tusaidie sana. Na watu wengi wa leo hatungoji maelekezo ya Bwana katika yale anayotaka kusema na sisi. Sisi tunatangulia na majibu yetu. Nani ndiye anayeniuliza? Sasa akamwambia sawa, majibu unayo wewe, kama yaweza kuishi ama yaweza kubaki ikiwa imekufa. Bwana tusaidie sana. Mungu akamwambia umejibu vema. Sikia Ezekiel, sasa iambie mifupa hii ya kwamba ninyi mifupa sasa mnaenda kuishi. Iambie mifupa. Unafikiri jambo la mchezo? Hivi watu wakitaka kuona mwenda wazimu, kama unataka kuonekana mwenda wazimu, weka zile nani, unaweka masikio nini zile, alafu simu yako umetumbukiza mfukoni, ziko mfukoni, alafu unapigwa muziki wewe ambao unaupenda, alafu simama katikati pale, unaanza kwenye watu wanakuonaje? Eti watu wanakuonaje wapendwa? Wanasema huyu mbili zimetangulia mbele na moja imebaki nyuma. Bwana tusaidie sana. Ni sawa sawa na ukikutwa mahali penye uwanda wa mifupa kama hiyo, alafu unaiambia mifupa, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ninyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Huyo jamaa amebakiza sekunde chache, hiyo suti alionayo itakuwa iko chini, viatu begani. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengi ya kujifunza hapa, lakini kwa sababu na watu hawatoshi kujifunza, sitajifunza. Nataka nihubiri. Haleluya. Lakini hapa panahitaji utulivu. Wakati unapokuwa umeweka matumaini yako kwa Bwana, panahitaji utulivu. Usikilize maelekezo ya Bwana. Unajua matumaini ni nini? Matumaini ni mategemeo, si ndio? Ni kwa nini anaiambia? Ndicho Bwana alichomwambia kusema. Na alipomaliza kusema neno hilo, Ezekiel, Biblia haisemi kama aliongeza neno, akanyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Hata kubeba shida zako na matatizo yako kuwa tangazo, mpendwa. Tulia katika uwepo wa Bwana. Ukiwa umemwambia Bwana, simama mahali hapo, nyamaza kimya, msubirie Bwana akupe hatua nyingine. Na ilipopiga ule mzinga, nchi ikaanza kushake, nchi ikaanza kutetemeka. Tetemeko la nchi lilipotokea, kumbe alikuwa tetemeko, ilikuwa ni uumbaji wa Bwana, ya kwamba ile mifupa ilisikia neno la Bwana na sasa linaenda kutimiza ile agizo la Bwana la uumbaji, linaenda kufanywa na tetemeko. Tetemeko wakati linapiga, mifupa inakuja inasogeleana, wa kidole unasogea na kwa kidole, wa mkono na kwa mkono, wa mguu na kwa mkono, wa kichwa na kwa kichwa, wa shingo na kwa shingo. Mara mwili nzima likakamilika, likaonekana ile mifupa yote imekusanyika, nimekuwa ni mifupa fulani hivi.
Amen. Amina.
Sikia nikwambie, nataka uione shida yako kwamba leo Bwana anayesikia neno la Bwana, na hiyo shida yako, pamoja na kwamba wewe imani yako imeyeyuka, umeangalia leo nina miaka something forty ngapi, forty kweusi, hata wa kuniambia kunioa hayupo. Sasa biashara isha, sikia nikwambie, sasa inaenda kuumbika. Haleluya! Nchi inaenda kushake na nchi ikianza kutetemeka, waliokuwa mbali wanasogea, wanakuja kukamata nafasi zao.
Amina.
Biblia inasema Ezekiel alipotazama baada ya ile tetemeko akasema, tabia niambie nyinyi mifupa mikavu, Bwana asema hivi, nitatia mishipa juu yenu, nitatia nyama juu yenu, nitaleta na ngozi juu yenu. Oh, baada ya hapo mtakuwa watu, mtaishi. Alipomaliza kusema akanyamaza kimya, anangoja maelekezo ya Bwana. Alipotazama, unajua yuko katikati ya ile mifupa, si ndio? Sasa popote akiangalia ipo, akaona ile mifupa ya kule, akaanza kuona sasa walikuwa wamelala kama reli, sijui namna gani, kuna foleni fulani kama za kijeshi hivi, maana inasema ni jeshi kubwa liliamka. Wale jeshi waliangukaje, hatujui walipigwa na bomu gani, wote wakasikia pale. Sasa wamelala wako foleni, wakaanza kuona hii safu yote, ile mifupa yote imeanza kuwa maskeleton. Alipotazama vizuri, akaona mifupa inatokea juu ya ile mifupa, mshipa unakwenda unafuata unyayo, unakwenda mpaka wa kwenye kucha umekaa. Alipoendelea kutazama, akishangaa huko, alipogeuka huko akakuta nyama zimekuwepo. Hey, hallelujah.
Amen.
Ukishangaa ukistaajabu ya nani? Utaona ya nani? Wakati anataka kutazama ya Firauni, akakuta ngozi imekuwepo.
Amen.
Sema Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa kushangaza. Na leo atatushangaza mahali hapa. Nataka nikwambie wakati nikiendelea, kuna matumbo yalikuwa yana connection ya uzazi. Sasa hii mirija inaenda inatengenezeka. Maana sheki imetokea katika ulimwengu. Nchi inatetemeka, haleluya.
Kabisa.
Alipotazama mashariki akakuta wamevaa na kombati zao, ila wamelala. Yamekuwa sio mifupa na mikavu tena, yamekuwa marehemu mengi. Na wakati huo sasa, kama Ezekiel angetokea kwa daktari kama mimi, angeamua kulifanyia limoja operation ile mfupa lililokuwepo limejaa na ngozi na zile kombati, asingekuta mifupa mikavu, angeikuta ni mifupa meupe alafu laini.
Kabisa.
Mwambie mwenzako mambo yanabadilika. Tena sasa hivi mambo yanabadilika. Mwaka mpya unakuja na mambo mapya. Katika maisha yangu mambo yanabadilika. Ugumu wote wa 2024 Bwana anaenda kubadilisha. Mikongo yote ya 2024, oh, 25 tunaingia kama tunaenda wapi? Yaani jamani, unajua umewahi kuogelea ziwani? Yaani huwa hamna kujipima pale. Sio ile kujimimina. Yaani pale unajiapurua mwenyewe kwa afu unaamua nianzie kichwa au niende jumla jumla au niende reja reja, vyote utakavyokuja. Matumaini yetu yametupotea, mifupa yetu imekauka. Unajua kwa nini Israeli wanasema hivi? Walikuwa katika dhiki, wakiwa katika tabu, watu wamemwomba Mungu, wanasema Mungu wa Israeli, wewe uliyewavusha baba zetu katika bahari ya Shamu, uliyekausha Yordani, uko wapi Bwana? Mungu amenyamaza. Kila wakijitahidi kuomba hakuna. Wakaanza kuambiana wako wao, unajua mama nani, mimi nina shida moja mbili tatu, unanisaidiaje? Huyu naye mimi nilizo nazo za nikikwambia wewe unaanguka. Shida unapeleka kwenye matatizo. Inakuwa ni nini hiyo?
Matatizo nayo unapeleka kwenye tabu. Inakuwa nini jumlisha yake hapo? Kuwa ni msiba wa hali ya juu. Wakaona hakuna njia. Sikia nikwambie. Mimi wakati nimeoa, weka pause ya kusikiliza. Wakati nimeoa, mke wangu tulidumu naye muda mrefu bila kupata mtoto. Unajua wale ambao wamepitia adha hii wanajua kuna mambo ya ajabu, na ambao mko katika tabu hii mnajua yaliyo. Miaka mingi. Sasa kumbe nimeleta ushuhuda mrefu. Bwana tusaidie sana. Mnanihurumiaje hapo? Ngoja nione. Ngoja nifupishe tu namna hii. Sasa baada ya hayo nimemwomba Mungu. Tukaondoka tukaenda hospitali tukapima na mke wangu, wote ni wazima na afya zetu zimekaa sawa sawa. Yaani zimezidi 120. Lakini mtoto hakuna. Wengine wakiondoka tu hivi kesho wanaye. Mwaka unaondoka, mwaka unaondoka. Unajua mwanaume unaanza kuonekana mtaani kama huyu baba kama namna fulani. Ngoja niachie tu hapo. Na napotaka kwenda kusema niseme tu hapa napotaka kwenda. Niende kwenye hiyo point muhimu. Tukapata mtoto wa kwanza wa kike, nikapata mtoto wa pili wa kiume. Nikashangilia. Sema yes, nimepata mrithi. Alafu yule jamaa tulikuwa tunafanana kweli. Ukikuangalia unafikiri jeshi la mgambo limefika hapa. Nikasema hapo sawa sawa, nikaona kuna namna fulani hivi unaanza kuvimba vimba. Hata mchungaji Daudi sasa alisema na yeye na Musa upo mna vimba vimba fulani. Kaanza kuvimba vimba, nikaweka matumaini yangu kwa yule mtoto kwamba sasa huyu, na nikaanza kuweka na mipango mizuri kwa ajili yake. Nikatumaini katika yule mtoto. Lakini kuna tukio lilitokea wakati anazaliwa. Wakati wa kuzaliwa kwake, yule jamaa ameenda kuzaliwa theater. Sio bali operation. Daktari wameandaa kila kitu kwamba sasa mama unaenda kufanyia operation. Wakati wanakuja wamfanyia operation, jamaa anazaliwa.
Amen.
Na wakati nimetoka nyumbani nimeenda kumuona, nikamkuta, nikafikiria, nikataka kumuita jina fulani. Nikaambiwa huyu hataitwa hivyo. Nikapewa jina lake, huyu ataitwa Gayo. Sasa nikaanza kujiuliza, Mungu wangu, sawa, nimekubali. Sasa huyu Gayo kwenye ukoo wetu sisi hatuna. Sasa Gayo nini? Ngoja ni short tu kwamba yule jamaa baada ya muda sio mrefu Mungu akamchukua. Wa pekee wa kiume, afu Mungu akamchukua. Wapendwa, nikiishia tumetanguliza advance. Bwana Yesu atusaidie. Tumetanguliza kwenye ibada ya pili. Njoo twende mahali hapa. Twende sasa. Hawa jamaa Ezekiel akaona ni marehemu mingi au ni maiti. Tuwape heshima yao na adabu maiti wengi. Akasimama katikati yao. Sasa kama Mungu angemwambia aanza kuzika, wengi wasiokuwa na namba, maana hitaji. Bwana akamwambia Ezekiel, je, watu hawa sasa ukiwatazama kwa kuwa wamefikia hapo wanaweza wakaishi bado?
Majibu yako kwako. Maana huku kwetu kuna watu wanaweza kupiga ugali saa hizi alafu baadaye nyamaza. Sasa wale ukisha nyamaza inakuwaje? Unayo majibu wewe. Kama mimi tu ningemwambia rais wanaishi, kwa sababu ilikuwa mifupa, sasa ni watu. Si ni marehemu sasa. Lakini Ezekiel akasema, wajua wewe Bwana, aidha waweza kuishi. Maana hapa walipo walifikia, walianzia hapa mpaka kwenda kwa mifupa. Hapo ndipo walipoanzia. Wako kwenye mwezi wa mifupa. Wanajua wewe. Mungu akamwambia, sikiza, utabirie upepo, uambie upepo kutoka mashariki na magharibi, waambie kutoka kaskazini na kusini, njoo. Na kisha ukisha kuja, sio nipulizie mimi nao wapulizie ili wapate pumzi. Maana ni watu waliokosa kitu kimoja, pumzi ya uhai. Mungu sasa hivi akinyofua pumzi tu unabaki hivyo hivyo, mama nani hivyo hivyo, lakini hapa tayari mambo yanabadilika. Uma kuna anacheka sasa, sisi sote tutaanza hapa, kila mmoja na leso yake mwingine. Tafadhali umeenda ulikuwa unanikwaza, lakini analia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ezekiel akatabiri, akaiambia ule upepo, njoo kutoka mashariki, njoo kutoka magharibi na kaskazini na kusini, uwapulizie watu hawa, ukawape pumzi ya uhai, ili watu hawa waweze kuishi kama Bwana alivyosema. Akatabiri, akanyamaza. Mungu anasema, nami nitayafunua makaburi yenu, nami nitawatoa katika makaburi hayo na nitawaleta juu. Nikisha kuwaleta juu, nitaachilia pumzi ya uhai ndani yenu, nanyi mtaishi. Haleluya! Nami nimesema Bwana, nitatenda na kuyatimiza.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, leo hii watu wengi wamekata tamaa, hawana matumaini tena katika mambo wanayoishi nayo yaliyotokea katika maisha yao. Baba, nataka nikwambie hayo mambo unayoyaona kwamba yamekufa, hayawezekani. Neno la Bwana mchana wa leo linasema Bwana atafunua kaburi hilo. Unachotakiwa ni kusikiliza maelekezo ya Bwana. Haleluya, haleluya. Makaburi mchana wa leo yanaenda kufunuliwa, yanaenda kufukuliwa, yanaenda kufunuliwa, na watu wanatoka makaburini, watu wanatoka humo mahali pale walipokuwa wamekata tamaa kwamba haya hayawezekani. Nataka nikwambie saa hii Bwana anapindua mambo yaliyokuwa yamekufa, sasa yanaenda kupokea uhai.
Amina.
Kazi yako basi nishasahau. Nataka nikwambie mpendwa, Bwana amesema niwaambie leo, anaenda kufunua makaburi hayo na anawaleta juu. Ukidhani nitaendelea sana, tumesha advance ibada ya pili, tunatangulia kule. Wakati unaishia mahali hapo, nataka kwenda kuomba na wewe.
Amen.
Ezekiel alipotabiri juu ya pumzi, ule upepo ulipopuliza, Biblia inasema likainuka jeshi kubwa, wakasimama kwa miguu yao, wakaanza kupiga na gwaride, mbele tembea wanaenda, nyuma geuka wanakwenda, juu pale wanapiga, kila kitu kinakwenda, maana pumzi ya uhai tayari imetokea ndani yao. Na sasa ni katika maisha yako, simama mahali ulipo kwa miguu yako.
Ezekiel, tabiri juu ya mifupa hii, iambieni mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Na mchana huu Bwana ametupa neema hii ya kwamba tupate kutabiri juu ya maisha yetu, juu ya mifupa mikavu iliyo neno la Bwana. Uko mfupa katika maisha yako, na mifupa haiwezi kutegemewa kwa chochote. Jeshi lile lililokuwa kubwa, nchi iliondoa matumaini kwa sababu jeshi limeteketea, lakini Bwana ananileta tena kupya, nchi inapata tumaini jipya kwamba nguvu yetu imerudi tena, uhai wako umerudi tena, maisha yako yanarudi tena, ndoa yako inarudi tena, watoto wako wanarudi tena, mume wako anarudi tena. Oh, haleluya! Weka mkono wako juu namna hii. Oh, haleluya! Kwa katika roho namwambie Bwana neno, usinyamaze. Mwambie Bwana neno ya kwamba Bwana, wewe unajua shida yangu, unaona msiba wangu na teso langu unaliona. Natabiri leo, natabiri sasa na wakati huu ambapo watumishi wa Mungu wanaenda kuweka mikono juu yenu, hakika yake shida yako inaenda kuondoka. Mwaka wa 25 utakuwa mwaka wa tofauti kwako, na tangu leo utaona mabadiliko katika maisha yako. Tangu saa hii, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, yes, hawezi kubaki na kifungo, hautabaki na huo msiba, hawezi kubaki, hawezi kubaki. So, haleluya. Mungu wa ajabu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwanao, wewe unanijua, unayajua na maisha yangu sasa yamekuwa kama mifupa mikavu. Na kushukuru mchana huu kwa kunipa neema hii ili nitamke neno juu ya shida yangu, juu ya tatizo langu, juu ya msiba wangu. Bwana, achilia ule uzima, achilia pumzi ya uhai, achilia pumzi ya uhai juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema kadri unavyoweza mbele za Bwana. Wakati watumishi wa Mungu, wekeni mikono juu yao Baba. Wekeni mikono watu wa Mungu hao. Weka mikono juu yao. Na wewe ambaye uko huko, nyosha mkono wako juu juu. Weka mkono juu wako juu. Ile neema ya Bwana inaenda kutembea saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Hakuna kifungo, hakuna msiba, hakuna mateso, hakuna misiba. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila vifungo vilivyokuwa vimefunga juu ya watu wako, kila vifungo vilivyokuwa juu ya watu wa Bwana, kila misiba iliyokuwa juu yao, kila mateso yaliyokuwa juu yao, katika jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule moto wa Bwana, ule moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Ukarejesha uhai, likawa taifa lenye nguvu, taifa linalojisimamia, linaloishi. Leo Bwana, tunataka tena uje katika kanisa letu la ACC, urejeshe uhai mpya, urejeshe nguvu mpya, urejeshe kila kitu kipya kwa jina la Yesu. Mpya, nguvu mpya, kutembea kupya kwa jina la Yesu. Leo Bwana, leo Jehova, nenda kaonekane ukitukusanya tena katika jina la Yesu.
Maliza ibada yetu ya kwanza. Na uzima mpya. Ingia ukiwa na afya mpya. Ingia ukiwa na mafanikio mapya. Ingia ukiwa umebadilishwa kwa jina la Yesu. Ingia ukiwa na mabadiliko kwa jina la Yesu. Na Bwana akutokee kama alivyowatokea Israeli. Atokee kwako unapomaliza mwaka. Bwana akutokee ukiingia na uzima na matumaini mapya na mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida. Katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa imani. Pokea matumaini mapya kwa imani. Katika jina la Yesu. Weka mtazamo mpya kupitia neno hili. Hata kama ulikuwa umekaukiwa, hata kama ulikosa tumaini, jue kwamba Mungu yule yule aliyeleta uzima kwa Israeli wakawa taifa hai tena, ataleta kwako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno mazuri. Asante kwa uzima na kwa neno zuri la baraka ambalo umelituma lije litimize makusudi yake asubuhi ya leo. Nasi tunaondoka Baba kifua mbele, tukijua sasa tu hai katika roho na katika mwili. Tuna uzima rohoni na mwilini. Tunafanikiwa kwa sababu wewe upo. Sisi hatuwezi sema, bali wewe uliyetuma neno hili tunaamini unaenda kuyafanya haya yote. Nasi tunapokea kwa imani kwamba Mungu tayari umeleta hayo yote katika jina la Yesu. Mungu, tazama tumefika mwisho wa ibada yetu ya kwanza. Mungu, tunapoondoka tunajiacha mikononi mwako, lakini neno hili lisinyamaze. Neno hili likaendelea kuleta matumaini tunapoendelea kumaliza mwaka huu. Mungu, tunaomba maneno kama haya yaendelee kutupa matumaini kwamba tunaingia mwaka 2025 Baba, tukiwa na uzima mpya na uhai mpya na nguvu mpya, kila kitu kipya. Baba, asante. Tunaweka ibada nyingine ambayo